Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Wengine wakiendelea na kukata tiketi, lakini vile vile upande wa jezi kama tunavyoona jezi zipo hapa nje zikiendelea kuuzwa, jezi za mbalimbali kama Simba, lakini kwa uchache tunaona jezi za Yanga na pamoja za Azam FC. Endelea kuangalia kinachoendelea katika mji huu wa Songea, uwanja wa Majimaji. Uuzaji wa jezi ndio kama hivi unavyoona mpenzi mtazamaji, lakini hapa tunaona kuna shabiki huyu anachagua jezi za Yanga, lakini Yanga haichezi kesho. Mchezo wa kesho ni kati ya Azam, jezi zao ni zile kule, dhidi ya Simba Sports Club. Hii ndio Songea na huu ndio uwanja wa Majimaji, Majimaji Songea. Mteja huyo akipatiwa jezi ya Yanga. Lakini cha kuchangasha ni kwamba Yanga haitacheza kesho hapa uwanja wa Majimaji. Yanga iko Tabora, ambapo kule pia wana mchezo huo huo kama huu wa nusu fainali wa kombe la shirikisho.
Yaani liko hivyo.
Mteja anaanza kujaribu nguo yake, lakini yeye ndiye, ngoja tunakwenda kuongea naye hapa, atatuambia anaitwa nani na kwa nini anachukua jezi ya Yanga. Kati kesho tutashuhudia mchezo kati ya Simba dhidi ya Majimaji. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Isaac.
Nakuona hapo unajaribu jezi ya Yanga, lakini kesho hatuna mchezo wa Yanga hapa Songea, ni kati ya Azam dhidi ya Simba. Labda kwa nini umenunua jezi hii ya Yanga?
Mimi nimependelea kuvaa hivi kwa sababu mimi Yanga damu, na leo timu yangu mimi leo ndio inacheza. Kwa hiyo ninajiandaa hivi, karibia muda si mrefu tunaingia uwanjani, tunahakikisha leo tunachukua pointi 3.
Kwa hiyo unataka ukahakikishe
Yaani hapa najiandaa kila kitu, maana nahakikisha leo nachukua pointi 3 kuwania fainali ambayo tutakuwa Kigoma. Kwa hiyo sina wasiwasi leo tutachukua ushindi.
Asante sana. Na lakini vile vile kwa aina ambapo umeona mashabiki wa hapa Songea, unaonaje mchezo wa kesho utakuwaje na wewe ukiwa mwenyeji wa Songea?
Mchezo wa kesho utakuwa mgumu kwa sababu nani Azam wamejiandaa, vile vile Simba wamejiandaa, lakini kufa kama mshabiki wa Yanga kesho Simba anakufa.
Wewe ni shabiki wa Simba wa Yanga hapa?
Wa Yanga.
Kwa hiyo ulichanganya.
Mimi nimejichanganya kwa sababu si unajua hii tunakuwa watu tu morali na nini. Kwa hiyo mimi nahakikisha kesho Simba anakufa.
Asante. Kwa hiyo utakuwa upande wa Azam.
Mimi ni Azam kwa sababu mimi ni mshabiki wa Yanga, na hakikisha kwamba Azam anapita afu nikutane naye Kigoma.
Asante sana. Lakini kuna shabiki mwingine hapa ndani ana jezi ya Azam FC. Utatuambia unaitwa nani na uko hapa kwa ajili ya nini?
Naitwa Ramadhani Asmani, ni mkazi wa Masasi nani mjini.
Umekuja hapa Songea mjini kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya mechi ya Azam na Simba.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Azam kabisa, chatu tu.
Kwa hiyo umetoka Masasi kwa ajili ya kuja kuishabikia Azam tu.
Kwa ajili ya Azam pekee.
Na utabiri wako wa mchezo wa kesho ukoje?
3-0 tu.
Azam anashinda.
Azam anashinda na uhakika, najiamini kwa kikosi changu.
Asante. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Afande Sele.
Afande, wewe ni muuzaji wa jezi hapa.
Ya.
Labda umetokea wapi?
Natokea Dar.
Dar es Salaam.
Ya.
Vipi mzunguko wa jezi?
Mzunguko wa jezi kidogo kidogo ndio hivyo hivyo, alhamdulillah kidogo tunatoa toa tunapata hela ya kula na hela nauli na unga unga. Tunasubiria siku ya kesho ndio fainali yenyewe.
Mpaka leo biashara inaridhisha?
Kidogo bado kwa sababu watu wengi bado hawajaja. Sana sana hapa tunauza watu hapa hapa, ila kutoka huko sehemu mbalimbali huko bado hawajafika, ila tuna uhakika kesho tutafanya biashara tu vizuri.
Mwitikio wa hiyo sawa, lakini hapa tunaona pia
Jezi ya Yanga kwa sababu kipendacho leo labda naye ndio timu yake anataka kuwa mpinzani wa Simba.
Mimi naitwa Innocent Justini. Mimi nimekuja kwa niaba ya kuuza jezi. Biashara inategemea na timu yenyewe jinsi inavyofanya vizuri. Kwanza biashara kiukweli kama nilivyotangulia kusema ni inategemea na timu inavyofanya vizuri. Simba inafanya vizuri na biashara inakuwa njema kwa upande wetu sie.
Ni sehemu ya jezi za Simba pamoja na chache za Yanga. Tunaona hapa zikiwa zimewekwa tayari kwa ajili ya kuuzwa kama zinavyoonekana.
Naitwa Hamidu Idi Milanzi, ni mkazi wa Songea. Na furahia ujio huu wa Simba kuja na Azam kwenye Federation Cup. Na hisi kuna chachu ya maendeleo kidogo ambayo imeongezeka hapa Songea. Ujio huu wa Simba na Azam tumeshukuru sana kwa Songea, kwa sababu alivyokuja kuna vitu bado baadhi ya jezi tulikuwa tunazihitaji zimefika, tumepata kwa bei rahisi na tunashukuru sana hawa Azam. Utabiri wangu wa mechi ya kesho itakuwa ni ngumu. Game ni ngumu, lakini na uhakika na timu yangu tunaweza tukashinda. Tunashinda na uhakika kwa sababu wachezaji wangu na imani nao. Siwezi nikatabiri magoli ila nina uhakika wa kushinda.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.